Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa mkesha ambao Mungu ametujalia hapa Subukia. Nashukuru Mungu kwamba mwenye ametenda. Mmejionea mambo ambayo Mungu ametenda kwenye mkesha. Uponyaji mkubwa, kufunguliwa na kumalizana na roho ya Uzia. Sasa ni tunamuona Mungu. Hakuna cha kutuzuia, hakuna wa kutuzuia. Tumeomba, tumewekewa mikono na mapadri, na mkesha ulikuwa wa nguvu zaidi. Na kila mtu amerudi nyumbani na muujiza wake. Mama Bikira Maria azidi kutuombea. Tumeshinda, tumekesha kwenye mlima wa Mama Bikira Maria. Kwa hivyo aina yote ya uzia katika maisha kila mmoja wetu na afe tu hivyo. Tunataka tumuone Bwana. Kwa hivyo naambia Mungu ni asante kwa mkesha, ni asante hata kwa hii nafasi ambayo amenipa ili niweze kutoa somo la Jumapili ya leo ambayo natoa tukiwa hapa kwenye mlima wa Mama Bikira Maria. Mungu ametupa ushindi. Kwa hivyo natoa somo la ushindi. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ametuwezesha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Hata wale ambao hamkufika kwenye mkesha tuliwakumbuka. Watu walituma petitions, tuliwakumbuka, na Mungu awafungulie njia zenu. Nanyi pia muweze kubarikiwa jinsi ambavyo tumebarikiwa na sisi. Tunapata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ni ya 20, tasoma kuanzia mstari wa 21 hadi 30. Baada ya kushauriana na watu, mfalme alichagua wanamuziki fulani, akawaagiza wajivike mavazi yao rasmi, kisha watangulie mbele ya jeshi wakiimba: Mshukuruni Mwenyezi Mungu, maana fadhili zake zadumu milele. Wakati walipoanza kuimba na kusifu, Mwenyezi Mungu aliwavuruga akili wanajeshi wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri waliokuja kupigana na Yuda, na wanajeshi hao wakashindwa. Watu wa Amoni na wa Moabu wakawashambulia wenyeji wa mlima Seiri na kuwaangamiza kabisa. Baada ya kuwaangamiza, wakazi wa mlima Seiri wakaanza kushambuliana wao kwa wao, wakaangamizana. Jeshi la Yuda lilipofika penye mnara wa ulinzi huko jangwani, waliangalia upande wa maadui, wakaona maiti zimetapakaa kila mahali. Hakuna mtu yeyote aliyenusurika. Yehoshafati na wanajeshi wake wakaenda kuchukua nyara, wakakuta ng'ombe wengi, mali, nguo na vitu vingine vya thamani. Iliwachukua muda wa siku 3 kusomba nyara hizo, na hata hivyo hawakuzimaliza kwani zilikuwa nyingi mno. Siku ya 4 wakakusanyika katika bonde la Sifa na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia. Ndiyo maana bonde hilo linaitwa bonde la Sifa hadi hivi leo. Kisha Yehoshafati akawaongoza wanajeshi wake mpaka Yerusalemu kwa shangwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwashinda adui zao. Walipofika Yerusalemu, walikwenda moja kwa moja hadi nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakipiga vinanda, vinubi na tarumbeta. Falme zote ziliingiwa na hofu ziliposikia jinsi Mwenyezi Mungu alivyowashinda adui za Israeli. Basi Yehoshafati akatawala kwa amani, na Mungu akampa amani pande zote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena siku ya 4 wakakusanyika katika bonde la Sifa na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia. Siku ya 4 wakakusanyika katika bonde la Sifa na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia. Siku ya 4 wakakusanyika katika bonde la Sifa na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena hawa walikusanyika kumsifu Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia. Hao watu wa Yuda, watu wa Israeli, yani iliwalazimu wamsifu Mungu kwa yote ambayo alikuwa amefanyia. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amewakomboa kutoka mikono za adui. Mungu alikuwa ameua adui zao wote. Adui zao wote. Wale ambao Walikuwa wanawatishia maisha, Mungu aliwamaliza. Hivyo hawana budi kumsifu Mwenyezi Mungu. Hata sisi ndio nimesema leo ni somo la ushindi. Hata sisi, angalia jinsi ulivyofika kwenye mkesha. Angalia jinsi unavyotoka kwenye mkesha. Umeponywa, umefunguliwa, mapepo yameenda, nguvu za giza zimeenda, Uzia aliyekuwa anazuia maendeleo katika familia yako ameenda. Sasa uko huru. Sasa uko huru. Ni kumsifu Mungu. Ni kuambia Mungu ni asante. Ni kuambia Mungu ni asante. Tunamsifu Mwenyezi Mungu. Wale ambao mlikuwa kwenye mkesha, piga tu picha vile huduma ilikuwa inaendelea, vile watu walikuwa wanafunguliwa. Jamani, ni kuambia nini Mungu? Ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Mungu apewe sifa. Maana hiyo huduma yote ni Mungu mwenyewe alikuwa anafanya. Hizo miujiza zote zilikuwa kwa jina la Yesu, sio langu. Mimi nilikuwa natumika tu kama chombo. Mimi nilikuwa natumika tu kama nini? Chombo. Lakini aliyekuwa anatenda hizo miujiza ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamsifu Mungu kwa yote ambaye ametenda, na pia hata kuna mambo mengine itaendelea kufunguka. Kuna vitu vingi Mungu amefungua. Roho ya Uzia sio kitu rahisi. Unapopata Mungu ametuondolea roho ya Uzia, tunaenda kumwona Mungu na mambo yetu yanaenda kufunguka, na yatafunguka kwa hali kubwa sana. Maana Uzia alikuwa ametuzuia mambo mengi. Kumbukeni, hiyo ndio ilikuwa mada yetu. Isaia 6 mstari wa kwanza. Mnamo mwaka aliofariki Uzia nilimuona Bwana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwamba ametuondolea Uzia, sasa maisha yetu ikasonge mbele. Maisha yetu ikasonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yetu ikasonge mbele. Tuwe huru, tuwe na maendeleo, tusonge mbele kimwili na kiroho, miradi yetu iendelee ikamilike, familia zetu zifunguliwe. Kwenye somo letu ambalo tumechagua Jumapili leo, nimeambia ni somo la ushindi kulingana na yote ambayo Mungu ametutendea kwenye mkesha. Hili somo tukirudi nyuma, background yake ni kwamba Yehoshafati alishambuliwa. Yehoshafati alishambuliwa na maadui. Na ni kawaida wakati adui anapokushambulia hakuambii nitakushambulia saa 4, nitakushambulia saa 6, nitakushambulia next week. Hapana, yeye anakuja kwanza, anataka akupate kama hauko tayari. Hivyo ndivyo Yehoshafati alivyoshambuliwa. Hivyo ndivyo hata wewe unavyoshambuliwa. Lakini Mungu amekukomboa. Mungu amekupa uhuru. Mungu amekupa nini? Uhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Yehoshafati alivyoambiwa kwamba ameshambuliwa, tayari adui yuko kwenye eneo lake, alifanya nini? Alipoambiwa tayari adui yuko kwenye eneo lake, hakukimbia kwa kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwa watu wa aina gani, bali alienda kwake Mwenyezi Mungu. Aliuliza Mungu mwongozo, nifanye namna gani? Hiyo inamaanisha prayer, maisha ya sala. Vile wewe unapopata shida, vile wewe uliposhambuliwa ukasema niende kwenye mlima wa Maria, niende kwenye mkesha, nikamuuliza Mungu nifanye nini? Nikamuuliza Mungu anipiganie.
Anipiganie kwenye haya ninayopitia. Aliuliza Mungu mwongozo. Unaposhambuliwa kwa vyovyote vile, uliza Mungu mwongozo. Unaposhambuliwa kwa vyovyote vile, uliza Mungu mwongozo. Mungu na akakuongoze. Usikimbie kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwa watu aina gani sijui nini. Na Yehoshafati alitambua kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ndio maana alisali na kumsifu Mungu. Ndio maana alisali na kutafuta ushauri wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sala ya Yehoshafati ilikuwa na maneno makubwa sana, mazuri. Ilisema hivi, Kianzio 20 mstari wa 6. Akaomba kwa sauti akisema, E Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zetu, wewe ndiwe Mungu uliye mbinguni. Wewe unazitawala falme zote duniani. Una uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Tumsifu Yesu Kristo. Yehoshafati anatambua mamlaka aliyonayo Mwenyezi Mungu. Najua akiwa hivyo na mtu, akiwa hivyo na mamlaka, hata vile ako na mamlaka hivi, atanisaidia, atanipigania, atanitetea.
Hii kesi yangu ni kitu kidogo sana kwake. Yuko na mamlaka. Na pia anasema wala hakuna awezaye kukupinga. Mungu akishasema amesema. Akishabariki amebariki. Kwa hivyo hakuna awezaye kukupinga, kumpinga Mungu. Neno la Mungu juu yako linatosha. Neno la Mungu juu yako limetosha. Hakuna atakayelipinga kwa sababu limetoka kwenye kinywa chake Mwenyezi Mungu. Na vile Mungu amesema ubarikiwe, basi unaenda kubarikiwa. Vile Mungu amesema amekupa ushindi dhidi ya Uzia, amekupa ushindi dhidi ya nguvu za giza, vitu ambazo zilikuwa zinakutesa, basi umeupokea. Basi umeupokea. Basi umefanya nini? Umepokea. Hakuna anayeweza kumpinga Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kiendelea kwenye mstari wa 13, wanaume wote wa Yuda pamoja na wake zao na watoto wao walikuwa wamesimama hapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Roho wa Mwenyezi Mungu akamjia mmoja wa Walawi aliyekuwa hapo, jina lake Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeieli, mwana wa Matania, mwana wa ukoo wa Asafu. Yahazieli akasema, sikilizeni watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu na mfalme Yehoshafati. Mwenyezi Mungu awaambie hivi, msiogope wala msihangaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Vita hivi si vyenu bali ni vya Mungu. Unaambiwa siku ya leo, usiogope wala usihangaike kwa sababu hii jeshi kubwa. Utapata jeshi ambalo liko mbele yako ni kubwa. Pengine ni jeshi kubwa, wako na silaha nyingi, Wako na ofisi kubwa wanashikilia. Kwa hivyo akiandika tu barua hivi, mambo yako imekwisha. Kumbe vita ambavyo unapitia sio vyako, ni vya Mwenyezi Mungu. Acha kuving'ang'ania, achia Mwenyezi Mungu mwenyewe akupiganie. Achia Mwenyezi Mungu mwenyewe akupiganie, mwenyewe akutetee. Mwachie Mwenyezi Mungu. Yaani acha kila kitu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Surrender to God. Kwa hivyo Mungu akishasema vita ni vyake, acha vikue vita vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Wacha vikae vita vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Mwenye atakupigania, mwenye atakupambania, na utapokea tu ushindi katika mkononi mwako. Vile umekuwa kwenye mkesha umesali, yaachie yote Mwenyezi Mungu, mwenye atakushughulikia. Yaachie yote Mwenyezi Mungu, mwenyewe atashughulika, mwenyewe atatenda. Mwenyewe anajua atafanyaje. Kumbuka hili ni jeshi kubwa, tayari huwezi wezana ukienda kivyako.
Hakuna hofu. Vita ni vya nani? Vya Mwenyezi Mungu. Haijalishi adui wako ako connected namna gani au yuko na silaha kubwa kiasi gani, wewe umesha eka vita vyako vyote kwa mikono ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, na mwenyewe atakupigania, atakutetea, atakufungulia njia. Kesho washambulieni wakati watakapokuwa wakipanda bonde la Sisi. Mtawakuta mwisho wa bonde, mashariki mwa jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita hivi. Nyinyi jipangeni tu, alafu mngojee, na mtaona Mwenyezi Mungu akiwashinda kwa niaba yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ujipange tu kwa laini na ungoje kupata ushindi wako. Mungu na akapewe sifa na utukufu. Yaani ujipange tu kwa laini, hautapigana na ungoje ushindi wako, kwa sababu Mungu anaenda kupigana kwa niaba yako, atakupigania. Jipangeni tu kwa laini, wakaambiwa. Kwa hivyo waliambiwa nendeni kwenye vita, msiogope. Hakuna cha kuogopa, Mungu yuko upande wetu, na tumemkabidhi vita vyetu vyote mikononi mwake. Wanaokusumbua kazini, wanaokusumbua kwenye huduma, wanaopinga kazi ya Mungu, Mungu atazidi kutenda na atazidi kutenda zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ameongea. Katika hiyo shida yako, Mungu ameongea. Basi Yehoshafati na wakazi wa Yerusalemu wakamsujudu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndio kazi yetu ya kupiga magoti na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tosha. Ya vita Mungu mwenyewe atatupigania.
Kuhusu vita, Mungu mwenyewe atafanya nini? Atapigania. Sasa sisi tumwabudu Mungu. Watu walisimama na kufanya nini? Na kumsifu Mungu. Wameanza kumsifu, hawang'ang'ani kwenda kupigana. Kumbuka tayari adui wameingia, hawang'ang'ani kwenda kupigana. Wao wanapambana na kumsifu Mwenyezi Mungu. Jua wakati mwingine tunaweka nguvu kwa mambo ambayo haisaidii. Baadaye Yehoshafati alisimama na kuambia watu, akawaambia, nisikilizeni enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, muaminini Mwenyezi Mungu Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara. Muwe na imani na manabii wake, nanyi mtafaulu. Ndio nasema amini Mwenyezi Mungu. Tumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Na pia tuamini yale ambayo manabii wanatuambia, mapadri wetu wanatufundisha kanisani, nimewafundisha, mafadha wengine pia wanawafundisha, maaskofu wanatufundisha, tuyashike. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kushauriana na watu, mfalme alichagua wanamuziki fulani. Akawaagiza wajivike mavazi yao rasmi, kisha watangulie mbele ya jeshi wakiimba. Nguvu katika sifa. Wale ambao mlikuwa kwenye mkesha, mlikuwa mnaona jinsi watu wa sifa walivyokuwa wanasifu na Mungu akitenda na huduma ikiendelea na miujiza ikiendelea na watu wakikombolewa, watu wakifunguliwa. Kuna nguvu katika kumsifu Mungu. Sifa. Hata ukiwa kule nyumbani kwako, jifunze kumsifu Mungu. Jifunze kuingia kwenye sifa kila wakati. Jifunze kumsifu Mungu. Jamani, kuna nguvu ndani ya sifa. Kumbukeni Paulo na Sila walikuwa wanasali na kumsifu Mungu, wanaimba na kumsifu Mungu. Minyororo ya gereza ilikatika.
Walisifu Mungu wakiwa kwenye gereza, minyororo ya gereza ikafanya nini? Ikakatika. Unapomsifu Mungu anashuka. Sifa ni kama chakula cha Mungu. Mpe. Mpe. Kwa hivyo Yehoshafati alipanga timu yake ya sifa. Alipanga timu yake nini? Ya sifa. Wakati walipoanza kuimba na kusifu, Mwenyezi Mungu aliwavuruga akili wanajeshi wa Amoni, Moabu na wa Mlima Seiri waliokuja kupigana na Yuda. Walipoanza kusifu, Mungu na akavuruga akili za maadui wao. Unapomsifu Mungu, Mungu alianza kuwavuruga akili maadui za Yuda. Mungu na akawavuruge wote ambao wanakuja kutushambulia sisi, wachanganyikiwe kabisa. Mungu na akawavuruge na wavuruge kabisa wote wanaokuja kutushambulia sisi, wachanganyikiwe. Ujue mtu akisha vurugwa akili atafanya maamuzi tu yoyote ambayo anataka kufanya, hata atasahau ajenda. Si wamekuja kutushambulia, si wamekuja na nia ya kutuangamiza, watajiangamiza wenyewe. Watu wa Amoni na wa Moabu wakawashambulia wenyeji wa mlima Seiri. Na haikuwa hivyo, kumbe hata Mungu, unapomsifu Mungu, Mungu anabadilisha ajenda ya adui.
Wewe ndio ulikuwa kwenye ajenda, lakini unatoweka. Ajenda ilikuwa kushambulia wewe, imebadilika sasa, wameanza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe, waliokuja kukupiga vita. Unapomsifu Mungu, unapomtumainia Mungu, unaposali, ndio maana hata watu ambao walikuwa wanakupangia vitu unapata wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wanakuja kuambia oh, mimi, oh, sijui nani, hata wanakosana. Wakawashambulia wenyeji wa mlima Seiri na kuangamiza kabisa. Kwa hivyo wenyewe hiyo timu wameanza na kumalizana na wenyeji wa mlima Seiri, ambao ilifaa wajiunge nao wakuja washambulie Yuda, Yehoshafati na timu yake. Baada ya kuangamiza wakazi wa mlima Seiri, wakaanza kushambuliana wao kwa wao, wakaangamizana. Walimalizana, wakaanza kushambuliana wao kwa wao, wakaangamizana. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaokupangia mashambulizi, wanaokupangia vitu vibaya, wenyewe Mungu akawavuruga akili, wenyewe wakashambuliane wenyewe kwa wenyewe. Silaha ambazo walikuwa wanakuja nazo kukushambulia wewe zikatumike kwao wenyewe. Washambuliane wao kwa wao. Walikupangia, walikuwa wameanza kukushambulia, wacha ikawageuke. Mungu na akawavuruga akili kabisa. Jeshi la Yuda lilipofika penye mnara wa ulinzi huko jangwani, waliangalia upande wa maadui, wakaona maiti zimetapakaa kila mahali. Kumbukeni Mungu aliwaambia nyinyi pangeni tu laini na mungoje. Maiti ya adui imetapakaa. Mungu amemalizana nao. Yaani Yehoshafati alipokea ushindi bila kupigana.
Ushindi bila kupigana. Usicheze na watu ambao wanamtegemea na kumtumainia Mungu. Anawapa ushindi bila wao kupigana mahali popote. Miili ya adui zimetapakaa, ni maiti sasa. Hakuna mtu yeyote aliyenusurika, wote maiti. Hakuna mtu aliyenusurika, hakuna mtu yeyote aliyenusurika. Usicheze na Mungu. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako yote kwake Mwenyezi Mungu. Weka imani, weka matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Yehoshafati na majeshi wake wakaenda kuchukua nyara, wakakuta ng'ombe wengi, mali, nguo na vitu vingine vya thamani. Hatutoki bure, tutachukua mali. Restoration, urejesho. Hatutatoka bure, tunaenda kupata mali katika mikononi mwetu. Mungu anaenda kutubariki baada ya kutupigania katika vita, pia anaenda kufanya nini? Kutubariki. Mali ilikuwa nyingi mpaka ikachukua muda wa siku 3 kusomba nyara hizo, na hata hivyo hawakuzimaliza kwani zilikuwa nyingi mno. Mungu ni nani? Mungu atakutetea. Mungu atakupigania. Mungu ataondoa uchafu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia vita ambavyo ulikuwa unapigwa kazini, kwenye familia yenu, kwa majirani, kwenye huduma, kwenye nchi, lakini Mungu ametupigania. Mkae mkijua adui ni wengi. Wanapokuona umekaa na amani zako hawafurahii.
Adui ni wengi ambao wanakushambulia. Yehoshafati hakuwa amechokoza mtu yeyote, alikuwa amekaa na amani zake, adui ameanza kumshambulia. Hata wewe uchokozi mtu, haufanyi chochote kibaya, lakini adui anakuwa ameanza. Adui anaanza kukushambulia. Watu wako wengi, adui wachawi, watu wa chuki, watu wa wivu, watu wa kusabotage mambo yako. Ni kuomba tu Mungu atusaidie, ni kumulilia tu Mungu atupiganie, maana adui ni wengi, maana wanaotutafuta ni wengi, wanaotuanza uchokozi ni wengi, maana amani yako inawauma. Vile wanakuona umekaa kwa amani inawauma. Inawauma. Vile wanaona unapiga hatua hivi katika maisha kama mradi fulani inawasumbua. Kwa hivyo watakuja kushambulia. Mtegemee Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia kule ambako Mungu amekutoa. Siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Sifa na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia. Tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Kwa nyimbo na sifa, kwa maisha matakatifu, maisha ya sala, kwa kusimama na sadaka zetu, kwa kujitolea, kwa kujitolea Kwa kujitolea kufanya kazi ya Mungu vizuri. Sifa. Kwa kujitolea kusupport huduma. Kisha Yehoshafati akawaongoza wanajeshi wake mpaka Yerusalemu kwa shangwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwashinda adui zao. Walipofika Yerusalemu, walikwenda moja kwa moja hadi nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakapiga vinanda, vinubi na utono. Ni kumsifu tu Mungu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo tufanye nini? Tegemea Mungu, sali, pata ushauri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni maisha ya sala. Mtolee Mungu sadaka, omba misa takatifu, kaa ukijua kwamba adui wako wanaweza kushambulia wakati wote. Kwa hivyo kuwa macho. Tuombe Mungu atusaidie. Na tunapoendelea kushukuru Mungu kwa mkesha na kwa yote ambayo Mungu ametutendea, tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo umetenda kwenye mkesha na yote ambayo unaendelea kutenda katika maisha yetu. Naendelea kuitishia watoto wako nguvu za Roho Mtakatifu. Naendelea kuwaitishia na damu takatifu Yesu Kristo. Naendelea na kuwaitishia kibali, favor ya Mungu katika maisha yenu. Mungu, tuwekee ulinzi. Adui ni wengi ambao wanatushambulia, hawataki tuendelee, hawataki tupige hatua. Chochote tunachofanya kinawauma, kinawasumbua. Tunapopiga hatua yote katika maisha inawasumbua. Tutetee na tupiganie. Mungu kawavuruge kabisa, wasiweze kujua la kufanya, wavuruge kabisa, wasiweze hata kutuona. Vikao vyao visambaratishe. Vikao vyao visambaratishe. Damu ya Yesu ikafanye kazi. Naomba Mungu ukafungulia watoto wako njia. Endelea kuwabariki, endelea kujibu maombi yao, endelea kuvunja na kuondolea maadui ambao wanapinga mambo mazuri ndani ya maisha ya watoto wako. Damu takatifu Yesu Kristo endelea kunena mema. Natangaza surprise miracles juu yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ulinzi na baraka kutoka kwa mwanao Yesu Kristo.
Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa mkesha, kwa baraka, kwa majitoleo yenyu. Tuzidi kuombea hii huduma, tuzidi kusapoti huduma. Kweli naomba msapoti huduma isonge mbele, ikasaidie wengi, ikafikie wengi. Asanteni sana. Ni Father Aga, mbarikiwe sana na asanteni kwa kufika kwenye mkesha. Kila Alhamisi kwa parokia yangu Timboroa kuna huduma ya uponyaji. Fikeni, tuendelee kusali pamoja, tuendelee kubarikiwa. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.